Haya, huu mpira tunataka tupate ushindani wa kutosha kwenu. Sawa? Sio kesho kufungwa fungwa, kuvunja watu miguu. Nidhamu, viburi hatutaki. Chezeni mpira kwa nidhamu na tuone ushindi unapatikana. Sawa jamani?
Huu mpira umezalishwa na wazee wenu, mama zenu na sisi vijana wenzenu kama mimi. Sasa wosia wetu, mnatakiwa kujiunga kwenye chama ili mzalishe na nyinyi mwapo watu wengine.
Kesho.
Sawa jamani? Chama hakina masharti magumu. Umenielewa? Ni kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Kwa nini mtu anaweka akiba? Basi mjiulize swali, hata nyumbani wanaweka mahindi kwenye kihenge ya kula siku nyingine. Kwa hiyo na pesa ni kihenge chetu kiko hapa ambacho tumeweka weka, tumepata 120,000 tumegawa na nyinyi. Asante.
Kwa majina naitwa Esau Philbert Lupenza, kapteni wa timu ya Nundu FC. Kikubwa mpira ndio kama pembejeo yetu.
Kwa kiasi gani kuwa mkishindwa kwenda mbele kisoka kwa kukosa vifaa vya michezo ukiwemo mpira?
Ni mara nyingi zaidi mpira ndio ulikuwa changamoto kubwa sana kwetu. Kwa hiyo SACCOS ya Nundu najua imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kikubwa tunavyohitaji ni vingi, pia kwa huu mpira tutarajie magoli mengi, timu nzuri, ila ni support ya kila aina tunayohitaji sisi, hata shilingi 100, maji, support yote tunahitaji sisi.
Kwa majina anaitwa Joseph Francis Sagaa. Ni vitu ambavyo tunahitaji kama timu ya Nundu, ukiachana na kwamba tumepewa mpira, pia kuna uhitaji wa jezi ambazo zitakuwa zinatutambulisha kama timu ya Nundu, kwa sababu jezi ambazo tunazimiliki nazo ni zinatambulisha zaidi wadhamini kuliko timu. Pia kuna uhitaji wa support mbalimbali, vifaa vya mazoezi kama kuna koni na vifaa vingine vingi vingi. Pia kuna uhitaji mwingine wa first aid kit box. Hiyo pia itatusaidia zaidi kwamba mchezaji hata amepata injury yoyote uwanjani, hiyo itatusaidia zaidi. Mpira ni wa gharama na una ubora. Kitu ambacho tuna cha kuzungumza zaidi ni kushukuru kwa uongozi wa SACCOS ya Nundu. Pia wasituchoke, sisi ni watoto wao na waliotuagiza tutatendea kazi, tutajitahidi kama viongozi, pia kama wachezaji mmoja mmoja, au ikiwezekana zaidi kikundi, tunakuja kujiunga kama kikundi kwenye SACCOS ya Nundu.
Tuliofanya leo upande wa vijana kukuza vipaji vya michezo na vijana wetu waweze kupata ajira za michezo. Pia SACCOS, kazi ya SACCOS ni kujenga ulimwengu ulio bora. Kama wana SACCOS tunapotoa mikopo kwa riba nafuu sana, na pia tunabadilisha maisha ya wanachama, ya kila mtu binafsi na ya wanachama.